Fikra zao kubwa wakaja nazo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jambo jipya, labda kashapata mrembo mpya. Hasa na Aisha alikuwa na wivu design hiyo, na Aisha ilifikia wakati wajua, alikuwa watu washajua kuna mtume katumilizwa upande wa Maka au Madina, yuko Madina, sawa. Kwa hivyo wageni wanakuja kutoka mbali kuja kumshuhudia huyo mtume ni yupi. Sasa alikuwa akija kina mama, wasichana, wanampenda jua ni mtume, na kila mtu anataka kuolewa nani na mtume. Sasa na Aisha wivu wake kwa kuja wageni kama vile akiangalia wale wageni anajua yes, kuna warembo kwa Kiyahudi wakuja, ndio maana mtume hayupo, nendezeni. Kwa sababu ajua mtume akiona na msichana akimpenda huwa ni tunu kwake yeye, anachukua mtume sallallahu alaihi wasallam awache. Basi hiyo bahati haipati mimi. Fahamu? Kwa hivyo wanawake ilifika hadi yani mpaka akajua huyu mtume sallallahu alaihi wasallam kapata mke mwingine, wakaanza kumkereketa kila kienda kwa mke huyu, mpaka mtume akawa na ile frustration, hajui afanye nini, ndio akawa amelala anafikiria sana nini ambacho kwamba kinaendelea. Wanawake hawajui na mtume pia naye hajui nini kinaendelea, kwa sababu akiamka yawaambia bana, mimi nalala na wewe bana, kwa sababu mwili wangu najua nimelala na wewe na sasa hivi sikii tena kulala na wewe, nimechoka yani. Unafahamu? Kwa hivyo mtume hajui na wanawake hawajui. Nisikizeni pointi yangu vizuri. Mpaka Jibril alayhi salatu wassalam akatumwa na Mungu ambaye kwamba ni muumba mwanamke, akamuumba na mwanamke, akajua siri inaendelea, akaja akafuchulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla Jibril mwambie aende kwa kisima akatoe hivi na hivi na hivi. Wajua Mtume alituma kina nani? Mtu wa kwanza alimtuma alikuwa ni Sayyidina Ali karramallahu wajha, aliyemwozesha Fatima. Huyu ndiye alikuwa komanda mkubwa, alikuwa shujaa mkubwa katika maadui. Akamtuma mwingine amekuwa ameitwa Ammar ibn Yasir, yule mamake aliyeuliwa akiwa hapo. Akamtuma mwingine alikuwa sahaba anaitwa Zubair. Hao wote walikuwa ni masahaba, wakatumwa wakaenda kwa kisima, wakafukua, wakatoa maji. Walipotoa maji, wakatoa lile jiwe, wakaona kile kifundo kilichofanywa yale mambo, wakakileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo siri ikawa imefichuka. Kwa hivyo Mtume akafanywa tiba na Jibril. Baada ya kufanya tiba akapoa. Sayyidina Ali akamwambia Mtume, tukiletee kichwa cha Lubayd cha huyu mchawi. Mtume akamwambia la, madamu Mwenyezi Mungu ashanipoza, sina haja na yeye. Hata sisi twasema kwa wale waovu wetu waliotufanyia ubaya, maadamu Mwenyezi Mungu yatuokoa, hatuna haja na nyinyi, mshasamehewa fi dunya wal akhirah, mkiendelea shughuli zenu na mkiacha.